Sana watu wa Mbeya, watu wa Mbeya wote na watu wote mlio kwenye ardhi, Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi mazuri na vigelegele. Tunavyohubiri kwako, tunakuhubiria wewe pia. Ukiingia kwenye akaunti ukaandika huko Pastor Nyundo, akaunti ya YouTube ukiandika Pastor Nyundo, kuna nyimbo za baba yenu zipo hapo YouTube. Pia ni mwimbaji, kuna video nimetoa video pia ziko huko, lakini pia ni mahubiri yako kule pia. Wanandoa mnaweza mkakutana na mahubiri, mkiandika ndoa Pastor Nyundo ndoa, yanakuja mahubiri ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna aina nyingi za mahubiri huko, lakini usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Amen. Na tunapokuhubiria hivi, na hata kuna watu hapa moja kwa moja wanafanya nini? Wanatufuatilia YouTube. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeomba tayari. Somo la leo ni zuri. Mtu mmoja anifungulie kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 1 mstari wa kwanza. Kuna somo zuri leo linasema hivi.
Naomba.
Kuna somo linasema hivi: Penina amenifikisha hapa nilipo leo. Penina amenifikisha hapa nilipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Penina amekufikisha hapo ulipo.
Sikia tu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hebu tusome Biblia, mtu mmoja asome kitabu kile cha Samueli.
Baba
Samueli wa kwanza 1 mstari wa kwanza. Hebu soma hapo mara moja.
atatusaidia.
Haleluya. Tunataka tukalione somo zuri. Penina amekufanya ufikie hapo.
Yako na muombaji.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi.
Yes.
Hii nayo ni kanisa linajitegemea.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Anasemaje? Tuongeze maiki, tusaidie maiki mara moja. Aha. Anasemaje? Soma hapo mara moja.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama,
Palikuwepo na mtu mmoja wa Rama, Msufi,
Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu,
mtu wa milima milima huko,
jina lake akiitwa Elikana
aliitwa Elikana
mwana wa Yerohamu,
mwana wa Elihamu. Yes.
mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa
Yes. Aha. Nenda mstari wa pili, unasemaje?
naye alikuwa na wake wawili,
Biblia inasema naye alikuwa na wake wawili.
jina lake mmoja akiitwa Hana
Mke wa kwanza aliitwa Hana
na jina lake la pili aliitwa Penina.
na wa pili aliitwa Penina.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto,
Na huyo Penina alikuwa na watoto,
lakini Hana hakuwa na watoto.
lakini Hana hakuwa na watoto.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini
Na huyo mtu mara kwa mara alikuwa akikwea kwenda mjini
mwaka kwa mwaka ili kuabudu,
mwaka kwa mwaka ili kuabudu, kumtafuta Mungu na kumtolea Bwana sadaka, Mungu wa mbinguni.
kutolea Bwana wa majeshi. Na wale wana wawili wa Eli
Anasema wale wana wawili wa Eli,
na Hofni na Heli,
Hofni na mwenzie,
makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
walikuwepo huko kwa kuhani.
Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu,
Anasema Elikana akatoa sadaka kwenye mgao wa familia.
akawapa watoto wake wote,
Akawapa watoto wake sehemu yao,
waume kwa wake, sehemu zao.
waume kwa wake sehemu yao,
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili
lakini Hana alimpa mara mbili ya wale